Imewezekana vipi akaondoka na sanduku? Sanduku sio kitu cha kuweka mfukoni, kubwa lile, na huwezi kukimbia nalo kwa kasi kubwa, kwa sababu lazima ukimbie nalo angalau hivi. Ameshindwa vipi kukamatwa nalo hata hatua 50, 100 tu hivi? Pengine umepata maelezo yoyote?
Ni kweli ni swali ambalo wengi tulikuwa tunajiuliza hivyo, lakini kwa maelezo ya mashuhuda ambao walikuwepo katika eneo hilo, anasema aliingia, alikuja yeye na mwenzake na pikipiki, mwenzake akamwacha nje, kisha yeye akaingia ndani kama mpiga kura, akapiga kura. Mwisho wa siku, baada tu ya kutumbukiza kura yake, akanyanyua sanduku, alivyotoka nje akampatia sanduku mwenzie ambaye alikuwa kwenye pikipiki na akaondoka nalo kwa ujumla wake. Kwa hiyo hawajui wapi aliko. Kwa hiyo aliingia kama anapiga kura, na kweli alipiga kura, alikuwa ni mpiga kura halali, lakini mwisho wa siku akayafanya hayo ambayo ameyafanya.
Kwa hiyo ni mtu anayejulikana kwa sababu kapiga kura hapo na anaeleweka tu vizuri, na ni kura za diwani, maana yake ni mtu wa maeneo hayo hayo tu. Haliwapi shida kubwa watu wa usalama kumpata, si ndio hivyo?
Kwa ujumla wake mtu anafahamika, yani mpaka anapiga kura basi anakuwa anafahamika na watu wanasema wanamfahamu, lakini ni kibaba fulani hivi ambacho wenyewe wanasema ni mbabe mbabe hivi. Kwa hivyo anaogopwa na hilo eneo. Kwa hiyo wananchi wanasema wanawaachia vyombo vya ulinzi na usalama ndivyo vimtafute, ila wao hawawezi kwa sababu ni njemba hivi ya mtu ambayo ni tishio kwenye eneo hilo.
Nakushukuru sana, asante. Miongoni mwa matukio ambayo tulikuwa tukijadiliana hapa kwamba hali imekuwa nzuri tu kote nchini tangu shughuli ilipoanza asubuhi, lakini dosari ndogo imejitokeza, niseme dosari imejitokeza huko mkoani Lindi kwenye eneo la Mnazi Mmoja. Mmojawapo kati ya wapiga kura ameingia kupiga kura na alivyotoka akatoka na sanduku la kupigia kura lililowekwa kura za mgombea udiwani, wagombea udiwani, na haieleweki yuko wapi. Aliingia kwenye bodaboda akatokomea kusikojulikana.
Na sanduku.
Sasa wachambuzi wetu ndio mko hapa.
Nilikuwa nataka ukiliangazia hilo, ukilifanyia tathmini hicho kituko, ni
Dokta, hicho kituko
Ni kituko hasa.
kituko ambacho yani anayekifanya hatanufaika na kitu chochote, kwa sababu ni ile ni sanduku ambalo limebebwa, limeondoka, inawezekana likapotea moja kwa moja, lakini likiwa na kura zake, lakini halitamnufaisha yule aliyefanya.
likiwa na kura zake,
Na kwa namna yoyote ile, hata kama ni labda pengine alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya mtu fulani, lakini bado tena haitamsaidia. Labda mimi tu nifananishe tukio hilo
Kwa nini kwanza?
na mambo ambayo watu wanayafanyaga. Wengine wanafanya kwa ajili ya kutafuta tu maarufu binafsi, kama vile nakumbuka wakati timu ya taifa ya Brazil inakuja kucheza hapa, na mimi nilikuwa uwanjani na timu yetu ya taifa kabla ya kwenda Afrika Kusini kwenye kombe la dunia. Kuna mtu shabiki aliingia uwanjani ili tu aende akamkumbatie Kaka, sawa, mchezaji
mchezaji Ricardo Kaka.
Ndio.
Kaka. Kwa hiyo na watu wengine na hii nchi ni kubwa, tunazungumzia watu milioni karibu 60 sasa, na wapiga kura walikuwa milioni 29.1.
Nakumbuka 29 plus
Ni watu wengi, huwezi kutegemea kwamba watu wote watakuwa yani watu wa aina moja tu, lazima vituko kama hivi vitatoka.
wa aina moja.
Kwa hiyo mimi najaribu kuangalia hili kama kituko ambacho labda mtu amekifanya tu kutokana na kubarakuruka kwake.
Dokta, umesema haitomnufaisha.
Anatafuta kiki.
Mfafanulie mtazamaji kwa nini haitomnufaisha,
Kwa nini?
Kwa sababu zile, naam, kwa sababu zile kura zimeshaondoka kwenye orodha ya kura halali, sawa eh?
na amelifanya kwa malengo yake maalum,
Zimeondoka kwenye orodha, ni kama zilizoharibika, sawa eh?
Ni kama zilizoharibika
Kwa hiyo
au ambazo hazijapigwa kabisa.
sababu hazijahesabiwa,
Ndio.
hazijahesabiwa, unaona. Lakini sijui of course, maana muda wakati anaongea hapa nadhani kituo kilikuwa tayari kimeshafungwa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba zile zitarudi tena. Sasa sijui ni kwa kiasi gani zinaweza zikaathiri zoezi zima la uchaguzi wa diwani, labda pengine kama kutakuwa hamna kura za kuhesabu au kama zitakazo kuwepo zinapoteza uhalali, sijui tume watachukua uamuzi gani.
pengine
Naomba niongeze kidogo.
Tuishie kwanza hapo, nitarudi kwako dada Beti na utakuja kulizungumzia, najua limeku
Okay. Sawa.
limemvutia.
Nimemgusa.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi basi tuende kuungana naye Estabela Malisa ambaye ana taarifa naye kuhusu hali ya ulinzi na usalama katika jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake.
Kituko cha mwaka.
Ameongea na Kamanda Mambosasa na tusikie nini ambacho Kamanda Mambosasa.